Ashuke akutembelee na nguvu zake. Asubuhi ya leo tusiwe kama tulivyo. Asubuhi ya leo tupokee kitu ambacho Bwana amekusudia tukipokee. Bwana atuhudumie kwa nguvu zake. Mungu atuhudumie kwa uwepo wake. Siku ya leo tuweze kupokea majibu ambayo tunayahitaji.
Bwana Yesu, tunaalika malaika mahali hapa, tunaalika nguvu zako. Oh Bwana, tutembelee, Bwana tutembelee, Bwana tuhudumie kwa namna ya tofauti katika ibada ya siku ya leo ambayo tumeidedicate kama shukurani mbele zako. Oh Bwana, tupokee shukurani zetu. Bwana tutembelee, e Bwana utuhudumie, tuone uwepo wako. Ibada hii sio kama ibada zingine. Ibada hii Bwana ni siku mpya ambayo Bwana umeikusudia, ambayo Bwana tumeifikia, na tunaamini ya kwamba oh, tunakwenda kuishangilia, tunaishangilia, maana ni siku Bwana ambayo umeifanya, ni siku Bwana ambayo umeifanya, na sisi wanao tunaishangilia, tunaifurahia. Oh, tunakupa utukufu kwa siku ya leo. Bwana, shuka na nguvu zako. Yesu, tuhudumie. Tusibaki kama tulivyo, tusiondoke kama tulivyokuja, tusiondoke kama tulivyokuja, bali tukaondoke na haja za mioyo yetu. Tukaondoke na baraka zetu, tukaondoke na majibu yetu, tukaondoke na nguvu zako, tusibaki kama tulivyo, bali uwepo wako utufunike, bali nguvu zako zitufunike. Bwana, karibu katika ibada ya leo. Yesu, karibu katika ibada.
Wamama, sijasikia vigelegele kwa Yesu. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru, Na vigelegele kwa Yesu. Twende wote. And one, two, three, hey. Bwana, Yesu, we Yesu, wengine sijui. Eh, Bwana, eh, Bwana, we Baba, Bwana, Yesu, we Yesu, wengine sijui. Eh, Bwana, eh, Bwana, eh, Bwana, Bwana, Yesu, we Yesu, wengine sijui. Eh, Bwana, eh, Bwana. Twende wote, hey, hey, hey. Wapi kelele za shangwe kwa Yesu? Sikia vigelegele kwa Yesu.
Mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Wenye ukoma tulikuwa huru, na neno lako halikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu
Sana mshangilie Bwana. Amen, amen. Asante sana.
Shangilia Bwana kwa makofi mengi sana, mshangilie Yesu. Haleluya.
Asifiwe.
Amen.
Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Martha Daudi, nimetokea Nguruka kwenye kanisa la FPCT Nazareti, mchungaji nimefika pale Kiloleni jirani na Mama Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante.
Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Anastasia Ntene, nimetokea Njombe, niko hapa kwa muda wa siku. Nawasalimu katika jina la Bwana.
Amen. Amen. Asante.
Labda kwa wale ambao hawanifahamu. Nashukuru Mungu kuwa nanyi siku ya leo. Nina muda mrefu kidogo, lakini leo nimempendeza Mungu niwe pamoja nanyi mahali hapa. Lingine labda niseme kwamba sasa hivi nimehamia hapa.
Amen.
Nimehamia mkoa wa Tabora kikazi. Nilikuwa Morogoro kama mnavyofahamu, lakini sasa nimeweza kuhamishiwa mahali hapa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa kuna maombi maalum ambayo watu waliomba, akiwemo mchungaji kiongozi, naye alishiriki maombi hayo na maombi hayo yamejibiwa.
Kabisa.
Labda kwa wale ambao watataka kujua nitakuwa wapi au mimi ni nani, mara nyingi huwa naogopa kujitambulisha kwa sababu kuna sehemu moja nikijitambulisha basi kunaleta taharuki kanisani.
Sema. Hapa ni nyumbani.
Niliulizwa, wewe umekuja kikazi, wewe ni nani? Mimi nikamwambia mimi ni polisi. Wakaniuliza kazi yako ni nini au kazi ya polisi ni nini? Nikamwambia kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao, pamoja na kazi nyingine ni pamoja na kuhakikisha usalama unaimarishwa maeneo yote, lakini pia ni kuweza kuwakamata wahalifu wa aina mbalimbali, hata wale ambao wako makanisani.
Sawa.
Haitoshi, sauti haitoshi. Oh, tuwafanye nini? Sauti haitoshi ya kuwakaribisha wageni. Kwa Yesu, karibuni wageni. Hebu mpe mkono mgeni aliyo karibu yako. Oh, karibuni wageni. Karibu, karibu, karibuni wageni. Oh, karibu. Hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya wageni sasa kwa ujumla. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Amen. Basi kama nilivyosema, kipindi kinachofuata ni cha shukrani kwa mtu mmoja mmoja na mahitaji kama unayo. Lakini kuna taarifa ya Clement, familia ya Clement ndio nimepata taarifa yao. Naomba tuje mbele ili tuweze kuleta shukrani yetu kwa Mungu na kwa kanisa pia. Na kama kuna mwingine labda umejisahau lakini nilitoa taarifa, basi unaweza ukasogea mbele pia ili tuunganishe moja kwa moja. Karibu familia ya Clement, mtuletee shukrani kwa Mungu na kwa kanisa pia.
Kwa jina la Yesu, na nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii tena. Ni muda sasa takribani tunaelekea miezi miwili sasa hatujaweza kuhudhuria mahali hapa kwa ibada. Haleluya. Lakini ni kutokana na mambo ambayo yalitukia kwenye familia yetu. Tarehe 31 mwezi wa kwanza tulipata msiba wa kuondokewa na baba yetu Mzee Musa Goliama Matandiko, na tarehe 3 tunamshukuru Mungu tumempumzisha salama kwenye makazi yake huko Mbeya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa kututia nguvu kwa tukio hilo, lakini pia kwa safari. Mke wangu hapa, yeye alikuwa Dar es Salaam, na kwa hiyo alisafiri na mwili kuelekea Mbeya, na mimi nilitoka mahali hapa kuelekea Mbeya. Kwa safari hizo zote Mungu alitupigania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tarehe 13 mwezi wa pili nilipata ajali. Ninachoweza kusema ni Mungu tu, na kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa kuniepusha na madhara mengine makubwa zaidi kwenye ajali ile. Bwana Yesu asifiwe. Pasi na mkono wake kwa kweli habari ingekuwa ni nyingine, lakini namshukuru Mungu alinisaidia na nimetoka mzima kwenye ajali ile, pamoja na madhara ambayo yalitokana na ajali ile. Namshukuru Mungu kwa sasa ninaendelea vizuri. Kwa kweli hata madaktari wamethibitisha kwamba ninaendelea vizuri. Bwana asifiwe. Katika hayo yote ni washukuru kwanza kanisa kwa ujumla, mmekuwa na sisi, mmetutia moyo, mmetufariji. Kipekee sana ni mshukuru mchungaji wetu Abednego Wilson mahali kule alipo, tangu habari za msiba na habari za ajali amekuwa akitupigia simu, akituombea, akitufariji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sambamba na hilo, nichukue nafasi hii kipekee tena kumshukuru sana Mr. Fredi Malaso na familia kwa ujumla. Kwa kweli hawakulala, hawakupumzika kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Sambamba na hilo, nichukue nafasi hii kumshukuru Datedi, Daana, Mr. Faraji na uongozi mzima. Kipekee sana.
Alishughulikia logistics mbalimbali pale mpaka usiku saa 7 ndipo akaondoka. Kwa kweli ni upendo wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni upendo wa kiungu kabisa. Mr. Muna na familia yako, Mungu awabariki sana. Lakini pia nimefurahi kumwona Mr. Yohana, mwimbaji wa Sayuni huyu, alikuwa na mimi kule Mkinga, logistics zote alikuwa yeye akisimamia kila kona akipita bila kuchoka. Kaka, ninakushukuru sana na Mungu akubariki. Lakini kipekee pia ni mshukuru mlezi wa vijana na vijana kwa ujumla, lakini kina mama kupitia viongozi wenu, wao ni nembo ya kanisa, walifika nyumbani kutuona. Mama yetu Laurensia Nkombe, Mungu akubariki, pamoja na kwamba ulikuwa ukiumwa, lakini ulichukua nafasi yako.
Fupisha, fupisha.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu. Sasa tutakuwa tena pamoja nanyi mahali hapa na tuendelee kuombeana. Changamoto ni nyingi, lakini tunajua kwa mkono wa Bwana tutashinda. Tunayo sadaka kidogo ambayo tumeiandaa na tunaomba moja kwa moja tuielekeze kwenye shughuli ya ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Asante sana. Nilitoa nafasi ya upendeleo.
Yes. Haleluya. Haleluya. Asante Yesu. Endelea kutafakari ukuu wa Mungu, anaweza kufanya mambo makubwa. Yes. Mungu wetu anaweza.
Oh Bwana wa mabwana, tuko mbele zako tena katika siku tunaiona ni siku yetu ya muhimu kwa Yerusalemu kuwa katika ibada hii maalumu tunapovitumia vyombo ambavyo viko mahali hapa katika jina lako. Oh, tunarudisha utukufu kwako. Oh, na tunapoona unasimama katika mipango yetu na unasimama pamoja nasi, tunapoona utimilifu wa yale ambayo tunayatarajia. Bwana wa mabwana, tunatambua si kwa nguvu zetu na wala si kwa mawazo yetu, lakini kwa nguvu zitokazo kwako na kibali machoni pako. Ninakubariki Yesu, ninakuinua Yesu, katika jina la Yesu. Msaidie hata kijana ambaye ametoa mahitaji yake, anahitaji kupata kibali kiroho na kimwili. Shughulika naye, shughulika naye, simama pamoja naye. Kibali katika masomo, kibali kwa walimu, kibali wakati anapokuwa kazini. Oh Bwana wa mabwana, maeneo yoyote yale anapokuwa katika huduma, kibali kwako Bwana. Tunakubariki Yesu, asante kwa ajili ya neema yako hii. Baba wa mbingu na nchi, bariki yote ambayo tumeyaona leo. Oh, tutakase vyombo hivi, tunaviweka mikononi mwako Yesu. Mkono wako wenye nguvu ukaviatamie, ulinzi wako wa kimungu ukawe juu ya vyombo hivi. Yesu uliye hai.
Wewe kama mwanakanisa simama wima, emelaga. Ndugu zangu, FPCT Yerusalemu, naweza nikasema mambo mengi tangu kanisa hili tulipoanza. Tulianza kutumia vyombo mbalimbali, lakini lengo ni kwamba tuendelee mbele. Tumewahi kutumia ngoma wakati tunapoimba. Tumewahi kutumia magitaa tuliyokuwa tunachonga kwa mikono yetu. Muda huo ulipita. Tumewahi kutumia vyombo mbalimbali. Lengo na makusudi ni kwamba sauti ipate kuwafikia watu wote wanaohudhuria katika ibada. Leo hii kanisa tumesimama kwenda kubariki vyombo ambavyo tumepata. Tumenunua mara nyingi, mnatoa hiki, mnapata kingine, sema hiki kina nguvu zaidi, mnatoa. Sasa tumepata hivi vyombo vinaning'inia huku, mnaviona hivi, vina mantiki ya kwamba hata tutakapokamilisha ghorofa, kila mmoja atasikia sauti, kila mmoja atasikia sauti. Na wale wanaopita huko barabarani Lumumba Street huko, vyombo hivi sauti yake vitasikika, vitasikika. Ninakwenda kubariki vyombo hivi Viweze kuendelea kutusaidia. Lengo ni kwamba sauti zetu ziweze kuwafikia watu wa karne hii. Miaka iliyopita hatukuwa na vyombo, tuliimba tu, na baadaye tuligeuza tukawa tunaimba kwa makofi tu. Lakini leo katika karne hii tulionayo ni karne, sijui tuseme ya utandawazi, sijui tusemeje. Unaweza ukashangaa ukafikiri ya kwamba si vile vyombo tulikuwa tunaimbia, mbona navyo vilikuwa vinafanya kazi. Kila wakati kitabu cha Mhubiri kinasema kuna jambo lake. Nyakati zilizopita zimepita. Wakati huu ni wakati ambao hatutumii sauti kwa nguvu, kwa sababu tuna vyombo. Nashukuru leo hii wameniambia kwamba tuna kwaya moja tu, na hiyo kwaya imepata nafasi ya nyimbo mbili. Kama ulikuwepo hapa basi uliwasikia. Miaka iliyopita tulikuwa na kwaya ambayo iliimba ikiitwa Zilipendwa kwa wakati huu, lakini Zilipendwa sasa kidogo imestafishwa kwa sababu ya umma. Nisiwe na mengi, nimeambiwa niombe kwa kubariki vyombo. Fumba macho yako, funika macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ni wewe umeweka akili katika wanadamu, na katika kuwapa akili wanadamu, leo hii tunasimama kanisa la Yerusalemu tukizindua vyombo hivi ambayo Baba umetujalia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kuvipata. Tunaviweka wakifu mikononi mwako sasa Yesu. Bariki vyombo hivi, bariki vyombo hivi, bariki vyombo hivi. Kwa jina lako Yesu wa Nazareti tunaomba utavilinda katika miaka inayotangulia mbele yetu. Watumishi wengi watasimama, watazungumza wakitumia vyombo hivi. Bwana utabariki, Bwana utabariki. Wasimamapo katika madhabahu hii, Wakitumia vyombo. Vibariki vyombo hivi viwe baraka mahali pote sauti yake itakapofika, iweze kuokoa, iweze kuponya, iweze kuhuisha. Yesu mwana kondoo wa Mungu, wewe ni yeye yule, hujabadilika, na tunaamini ya kwamba umetupa vyombo hivi ili tutumie watu waokolewe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninaviweka wakifu sasa, na watu wote tuseme amina.
La kumshinda Mungu wetu hakuna. Gumu la kumshinda Baba halipo. La kumshinda Mungu wetu hakuna. Gumu la kumshinda Baba halipo. Mitego ni mingi njiani, lakini tuko salama. Vikwazo ni vingi, lakini Bwana katuvusha salama. Mitego ni mingi njiani, lakini tuko salama. Vikwazo ni vingi, lakini Bwana katuvusha salama. Ni kwa upendo wake Mungu, ni kwa rehema zake sisi kuwa salama. Ni kwa upendo